Leo tumepata neema ya kukukaribisha kwenye mafundisho yetu ya Hero Success Story na ni Johannes John. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya kuhitaji kutengeneza fedha, kukua kiuchumi, lakini pia kuzidi kumpendeza Mungu na kuwa nyota duniani. Ulipoumbwa kuwekwa hapa duniani kuja kwa bahati mbaya, kwa kuna mifumo na kanuni ukizijua, basi utainuka na kuwa kama watu wengine ambao wameweza kufanya mambo makubwa, kuwa na fedha nyingi, ili kabla ya kuondoka hapa duniani uache historia. Hakuna mwanadamu anayependa umaskini. Kila mtu anauchukia umaskini na kila mtu anachukia hali ngumu. Lakini usipokuwa makini utashindwa kujikwamua na giza litazidi kukufunika. Leo nataka nikufundishe sheria kuu sita za fedha, sheria kuu sita za pesa zitakazoweza kuzidisha pesa yako, kukufanya tajiri mkubwa, lakini pia kuwa nyota atakayefanikiwa kwa spidi. Kumbuka kuna wataalamu wengi wamezungumza, maandiko yamezungumza, lakini pia tumefanya utafiti. Sasa kitu cha kwanza ambacho niligundua kwamba kinaweza kumfanya mtu atajirike kwa spidi, kwanza ni kutafuta nguvu ya kiroho na kuiongeza. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunatafuta kufanikiwa, lakini watu matajiri wana siri kwenye ulimwengu wa roho. Watu maskini wana maumivu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapomiliki kwenye ulimwengu wa roho, unatangaza rasmi kwamba utafanikiwa. Ndio maana utafuatilia matajiri wengi wanatoa kafara. Matajiri wengi wanafanya ibada zao sehemu fulani fulani. Haya yote yawezekana usiambiwe na kocha yeyote, lakini lazima uyaelewe, uyajue, kwa sababu ni system. Ndio maana mtu ukifanikiwa anakuambia umeenda wapi. Hiyo umeenda wapi na maana either umeenda kwenye madhabahu ya shetani au madhabahu ya Mungu. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma Mwanzo 1:26 mpaka 28 inakuasa na kukwambia kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura halisi ili ufanikiwe, uzidishwe. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anakupa siri za mafanikio. Anakuambia ukifata neno lake kwa ukamilifu, usiliache kwenda kushoto wala kulia, ndipo baraka zitakupata. Utakuwa juu, utakuwa chini, utakopesha mataifa na kufanikiwa kila mahali. Lakini pia Mungu ametoa pia kanuni. Kusoma kwenye kitabu cha Yoshua 1:1 mpaka 8, amemwambia Yoshua kwamba asipoiacha neno lake kama alivyoenda na Musa kwenda kushoto wala kulia, ndipo atazidishwa na kubarikiwa. Kwa hiyo kwenye tathnia hii ya kutafuta nguvu ya kiroho, unaweza pia uangalie kwenye kile kitabu cha Mwanzo 12 ule mstari wa 2 na wa 3. Utagundua kwamba Mungu amesema atalikuza jina lako na kukufanya baraka, ili kila atakaye kubariki abarikiwe na atakaye kulaani alaaniwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Mungu amekuandaa wewe usiwe mtu wa kawaida. Kwa hiyo ukiishi kama mtu wa kawaida umetaka mwenyewe. Sasa ni vitu gani ufanye kiroho ili ukue kwa spidi? Ni kuongeza imani katika muumba wako, kwamba umjue aliyekuumba na ana nguvu gani na kwa nini unatakiwa utimize maono ya Mungu kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Sasa nguvu ya kiroho inaendana na maono yako ambayo yanaendana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini ni sadaka na dhabihu. Lazima ujitahidi kutoa sadaka na dhabihu kwa usahihi, kama ni fungu la 10 au kama ni Muislamu, zingatia kutoa sadaka. Lakini kitu kingine, zingatia neno la Mungu. Lakini kingine, ishi kwa usafi na utakatifu, kwa sababu ni kupitia usafi na utakatifu Mungu atakuneemesha na baraka zote, kwa sababu umetembea kwenye sura halisi na mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ni nidhamu na tabia njema. Nidhamu na tabia njema. Hii inaleta uaminifu. Maana maandiko yanasema kwamba ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo utaaminiwa kwa kikubwa. Lakini ukiwa mwaminifu kwa mali za mtu mwingine na wewe utaaminiwa ya kwako. Kwa hiyo tunachotakiwa kujua, tunapotengeneza nidhamu ya kufanya kazi kwa bidii, kuweka akiba, tunapotengeneza nidhamu ya kutotumia zaidi ya tunavyoingiza, tunapoweka nidhamu ya kuwekeza na kujituma na kutokuwa wazembe, tunapoweka nidhamu ya kutofata tabia za ajabu ambazo zinaweza lete giza, labda uzinzi, tabia chafu, uasherati, kuhonga, kupoteza pesa kwenye starehe na anasa.
Hayo yote tunapoyaacha tukajenga misingi ya tabia njema, hapo ndipo mafanikio yanaanza kugonga hodi. Lakini kitu cha tatu ni kufanya kitu unachokipenda maishani mwako. Ni kitu ambacho kinaendana na kusudi lako, kwa sababu duniani hapa kuna maono ya aina tatu. Kuna maono ya Mungu, ya shetani na ya mtu binafsi. Maono yoyote yanayotegemea au yanayolenga kuwasaidia mamilioni ya watu, hayo ni ya Mungu. Yanayolenga kuwaangamiza watu ni ya shetani. Yanayolenga kukusaidia wewe ni ya kwako tu. Sasa maono ya shetani, unaweza utengeneze dawa za kuua watu, dawa za kutoa mimba, labda madawa ya kulevya, pombe, sigara. Hayo yote ni matokeo ya maono ya shetani. Lakini maono ya Mungu ni yale ambayo unafanya kitu kinaleta faida na kuleta uhai. Kwa sababu ukisoma Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo maono ya Mungu utazingatia masuala ya uzima, lakini maono ya shetani utaangalia kitu ambacho unakifanya kama kinawaangamiza watu. Kwa hiyo kuna mtaalamu mmoja anaitwa Aliko Dangote aliwahi kusema tunapofanya vitu tunavyovipenda maishani tunaweza kufanikiwa. Kumbuka huyo ni bilionea namba 1 Afrika. Lakini kitu cha nne ni kuwekeza eneo unalolijua vizuri sana. Watu wengi wamepata hasara. Hata na mimi niliwahi kupata hasara nyingi zaidi ya milioni 50 kwa sababu ya kuwekeza sehemu ambako sijui vizuri. Kwa na wewe leo, ili uepukane na hicho kitu, leo tafuta kitu, kisome vizuri, usiende kwa hisia. Kuna watu wengi tunapoona watu wamefanikiwa kwenye biashara fulani, tunahisi na sisi tunaweza. Hapana, kila mmoja ana mbinu zake, ana ujasiri wake na namna ya kuweza kuvuka vikwazo. Kwa hiyo lazima usome vizuri kabla ya kuingia kwenye field yoyote. Unataka kuwa mwanasiasa, soma vizuri siasa. Unataka kuwa mfanyabiashara, ielewe vizuri biashara ile unayotaka kufanya. Unataka kuwekeza kwenye bond, kwenye hisa, kwenye nini, kwenye biashara. Soma vizuri kile kitu unachotaka kuwekeza, usije ukapoteza pesa, kwa sababu kutengeneza pesa ni ngumu, lakini kupoteza pesa ni rahisi. Ndo kama vile kujenga nyumba, unatumia muda, nguvu, fedha nyingi, lakini kubomoa unaweza ubomoe hata siku moja. Kwa hiyo kitu chochote kikujenga kinahitaji jitihada na maarifa na nguvu zaidi. Lakini kitu cha tano ni tengeneza pesa yako au tenga pesa yako. Kabla ya kutumia, weka akiba. Tenga pesa yako. Ni mtaalamu mmoja anaitwa George Clason aliandika kitabu cha Tajiri wa Babeli. Sasa huyu ni mwandishi ambaye aliandika kitabu hicho mwaka 1926. Kwa hiyo kitabu hiki kimeuza sana, na kitabu hiki kimesaidia mamilioni ya watu wengi kujua namna ya kujiwekea akiba, namna ya kutenga fedha, namna ya kuweka bajeti ambayo itaweza kumsaidia mtu. Watu wengi wasioweka akiba hawawezi wakafanya mambo makubwa. Unapoweka akiba kila siku, ambapo system unaweza utumie 10 10, 50, 20 20. Kwa hiyo 10 10 au 10 20, 50 20 inaweza kukusaidia kukujengea future nzuri ya maisha yako, kwamba asilimia 10 fungu la 10, asilimia 20 kwa vitu ambavyo si vya msingi, lakini asilimia 50 kwa vitu vya muhimu, lakini asilimia 20 kwa ajili ya kuweka akiba. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kufanikiwa kwa speed na kuwa mtu mkuu, kwa sababu ukizingatia budget na kanuni unaweza kufanikiwa. Hakuna mtu yeyote amefanikiwa bila kuwa na nidhamu ya kuweka akiba, bila kuwa na nidhamu ya kuweka malengo, bila kuwa na nidhamu ya kupanga bajeti ili asitumie zaidi ya anavyoingiza. Kumbuka mwandishi huyo George Clason alitafsiri sana, alieleza sana na ameweza kusaidia watu wengi. Na leo nimekufundisha tumia hii kanuni kwa sababu nimeitumia, watu wameitumia, ndugu zangu wameitumia, wote niliowakochi na niliowafundisha wameitumia na wamepata matokeo. Lakini mwisho kabisa, namba 6, anza kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Kuna mtaalamu mmoja na mwandishi wa vitabu anaitwa Northcote Parkinson aliwahi kuandika hivi kwamba matumizi ya mwanadamu siku zote yanaongezeka ili yamiti kipato chake au ili yaendane na kipato chake, kwamba tukiwa tunapata labda 500,000 tutafanya matumizi yanayoelekea kule kwenye 500,000. Tunapoongeza tukapata mshahara labda milioni 10 au tukapata milioni 1 au tukapata kwenye biashara faida ya milioni 1, wengi matumizi yanabadilika, nyumba za kupanga zinabadilika au magari yanabadilika. Sasa hiyo ni kanuni ya kimaskini. Unapokuwa Matumizi au matumizi yako yanapanda kulingana na kipato chako, huo ni umaskini. Unachotakiwa ni matumizi yapungue kadri ya kipato chako kinavyopanda. Kumbuka, pesa ni ulinzi, pesa ni jawabu ya mambo yote, maandiko yamesema. Kwa hiyo ukicheza na fedha, baadaye utadharaulika. Ndio maana matajiri wana marafiki wengi, lakini maskini kila mtu, hata majirani zake wanamchukia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali. Leo nataka uelewe hii ninayokufundisha. Mambo haya sita yatafanya ukuze pesa yako, uwe tajiri mkubwa na ubadili historia ya maisha yako. Usikubali kuishi kama maskini duniani na wakati Mungu amekupa neema ya uhai. Nataka nikwambie, ukizaliwa kwenye familia maskini unaweza kuwalaumu wazazi wako, lakini ukifa maskini lawama inakurudia wewe. Usikubali umaskini kuwa ni kitambulisho cha maisha yako, kwa sababu utapoteza heshima, kibali na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Usiache kufuatilia vitabu ambavyo nimeviandika, lakini pia usiache kufuatilia mafundisho. Watu wengi ambao wananifuatilia wanajifunza kupitia mimi, maisha yao yamebadilika. Na ukichukua hatua, mamilioni ya watu utajiunga nao walioinuka na kuwa nyota hapa duniani. I love you so much. Be a shining star in Jesus' mighty name.